Mwimbaji Star Nandy amekubali kulizungumzia swala la meneja wake Moko Biashara ambaye hivi karibuni hajaonekanika kuwa naye karibu tena kama hapo zamani, yani kama hawafanyi wote kazi. Sasa maswali ya waandishi yakawa yanalenga nini kimetokea? Mbona inasikika ya kwamba kuna mambo ya kimaslahi ndio yamewagombanisha, ndio maana sio meneja tena wa Nandy?
Sio kama tuko sawa, tupo sawa, lakini management yeye yuko katika I mean, yuko katika team kwenye ile management kubwa Nandy ambayo anayo ya watu wake wanaomzunguka. Kwa hiyo management iliamua kumpumzisha kutokana na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu, lakini sisi kama binadamu kipembeni kuacha kazi tupo sawa, lakini kikazi sasa hivi hatupo wote.
Kwa hiyo ina maana alikuwepo meneja mwingine mkubwa, Moko alikuwa ni meneja labda wa anayefuata, anakuwa meneja mkubwa.
Ya kwa manager mkuu.
Ah, okay. Sasa meneja wako sasa hivi nani?
Sorry.
Meneja wa sasa hivi? Labda tumfahamu kidogo.
Mtamfahamu, haishi hapa, yuko London.
Oh. Ni kwa nini labda umeamua kutafuta meneja kutoka London?
Sikutafuta, alikuwepo siku zote.
Na kwa nini labda hukumweka wazi kama Moko alivyokuwa?
Kwa sababu kuna manager ambaye yuko mbele na kuna manager ambaye yuko nyuma.
Okay, so sasa hivi anakuja mbele.
Sidhani, sio vitu vyake.
DMK ni mtu ni nani kwa?
DMK ni promoter na ni mtu ambaye tuko nafanya naye kazi ambazo ni za nchi za nje, shows na vitu kama hivyo.
Sawa, unaweza ukagusia labda project ijayo, na naona umesema kwamba project yako ijayo lazima uongezewe ulinzi.
Wa kutosha.
Sasa tuambie ulinzi unautaka wa aina gani na ni project ya namna gani?
Yaani nitaelezea vizuri, lakini ni project kubwa sana. Huu mwaka wajiandae, kuna vitu vingi. Naona mnauliza uliza tu masuala ya harusi na nini. Harusi ipo.
Yes, umekuja kwenye
Yaani tena ya kubwa sana. Lakini kuhusu swala la project kuna vitu vingi sana. Ukizingatia cha kwanza ni mambo kama haya. Umeona, ya Dream Cosmetics. Mabalozi ya kutosha. Umeelewa? Vipato vya kutosha. Kwa hiyo watu wategemee vitu vingi sana mwaka huu.
La mwisho nani? La mwisho hapa.
Yeah.
Umesema kwamba management yako kubwa imeweza kumsimamisha mtu ambaye alikuwa anasimamia kazi zako hapo awali, Meneja Moko. Tunataka tuwekee wazi sasa hivi kwamba yeye amesimamishwa, lakini hakuna madai yoyote ambayo labda Moko anadai na vitu kama hizo.
Hakuna.
Mmemalizana salama kabisa.
Yeah, tuko sawa.
Nandy unasema hakuwa meneja, tumeona umepata ile hapa deal la cosmetics. Nani tunavyofahamu wasanii kunakuwa na mtu anazungumza kwa niaba, ndo anakuwa meneja, ndo anawakilisha. Sasa ukituambia meneja yako yuko nje, it means kwamba ni nani anayekuwakilisha kwenye mambo kama haya kwenda ku negotiate na nini?
Hata before ambavyo alikuwepo hakuwa yeye ana negotiate. Katika watu ambao wanamsimamia Nandy kuna timu ya marketing, kuna timu ya watu wana negotiate, kuna timu ya vitu vya show na festival, kuna manager ambaye ni road manager kama vile mnamuona Moko yuko mbele as a manager, yani manager ambaye anatembea naye kila mahali, anajua movement zangu zote. Kuna wa nyuma ambaye anashughulika na mabango ya digital platform. Yani watu ni wengi, huwezi kufanya kazi peke yako, lazima watu wengi, au watu wawili hawezi kufanya kazi moja. Kwa hiyo watu ni wengi. Kwa hiyo hata hii haiwezi kuwa ngumu, au zozote zitakazokuja haiwezi kuwa ngumu, kwa sababu timu ya marketing ipo, timu ya negotiations ipo.
Okay. Nandy Festival ipo.
Yeah.
Kumesema hauna shida naye binafsi, tutamtegemea kwenye baadhi ya vitu. Kwa hiyo tutegemea kwenye Nandy Festival atakuwepo.
Inategemea na timu itakavyoamua.
Okay. Na kuna malalamiko yapo yanadai ya kwamba tatizo lilitokana na Nandy Festival. Kuna mambo yalikuwa yanaonekanika wewe unamaliza, afu yeye kama meneja alikuwa hayafikishi ama hayawasilishi kama kawaida. Kuweka hili swala wazi na clear kabisa. Ni changamoto ilikuwa iko hapo. Yaani ni meneja ambaye au ni mtu ambaye ulikuwa ukimtuma nenda hapa fikisha hichi, akifiki kwa wakati, kwa kuna misunderstanding kati yako na client labda au na wasanii wenzako.
No, sijasema yupo.
hiyo sorry nani? Kwa sababu
Nimekwambia tu sio nikwambiaje. Kikazi hayupo, lakini kifamilia. Kama mfano kama wiki iliyopita tulikuwa kwenye vikao vya harusi, tulikuwa wote. Yaani tunaongea.
mwalikwa.
Sio ugomvi. Timu imemsimamisha, ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo. Haiwezi lazimisha, hatuwezi kulazimisha. Umeona, kutokana na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu. Na hivyo vyote ulivyoviongea sio vya kweli. Kuna vitu ambavyo viko ni vya ndani, huwezi kuviongea kwenye media au kuongelea. Ni mtu mzuri na watu wengi walikuwa wanaona anafanya kazi yake vizuri, na nyinyi wote mnamfahamu, mmefanya naye kazi kwa miaka takriban 3 sasa hivi. Lakini imetupasa, imetubidi kidogo apumzike.
Kwa wanaomtaka Nandy wasiliane na nani?
Umezungumzia na
Sababu mwingine sio rahisi kupata namba ya Nandy, alikuwa anajua akipata namba ya meneja amempata Nandy.
Kuna email pale ina CC na watu wote.
Ah, okay, sawa.
Oh, Nandy, uligusia Nandy Festival.
Swali la mwisho Nandy.
Tumeshafikia sasa hivi almost nusu ya mwaka.
Yeah.
Na tunaamini kwenye kujipanga kufanya vitu vizuri pengine mwishoni mwa mwaka. Katikati ya mwaka watu wanakuwa tayari washaweka mipango sawa.
Yeah.
Kwa kila ambacho ni matarajio ya mashabiki, maana walikuwa wanategemea dozi ya kila mwaka.
Yeah.
Dozi hii itaanza kuwafikia mashabiki wa burudani kuanzia lini na nini ambacho kimeshakaa sawa so far mpaka sasa hivi?
Ndio tuko kikao, tumefanya kikao cha mwisho. No, tunafanya kikao cha mwisho kesho cha kufinalize kila kitu, lakini wasanii, mikoa, masponsa wote wako on board. Ni sisi tu kutangaza ni lini na inakuwaje.
Nandy, swali la mwisho.
Yeah.
Umepata kusikiliza EP ya Maua Sama ile Smell?
Yeah.
Nyimbo gani imekuvutia katika EP hiyo?
Nyimbo yake ya Nionyeshe na Alikiba.
Wewe unafikiri kwa nini hakukupa collab kwenye ile EP?
Muda ukifika tutapeana collab. Kila kitu kina sababu.